Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhiri ikiwa tena kwa wakati mwingine tena tunasema tuko katika jiji la Dar es Salaam, na hapa nikiwa katika maeneo ya Gongo la Mboto, Majoe huku Viwege kwa Mpemba. Niko na walimu wangu hapa na hakikatan utapata mambo mazuri sana nikiwa na Fadhilatu Sheikh. Kuliani kwangu niko na mwenyeji wetu Fadhila Sheikh Kitura almaarufu ni mwamba kweli kweli, ambaye leo tumemtembelea moja katika kazi zake na jitihada zake ambazo anazofanya hasa katika maeneo haya ya Viwege kwa Mpemba. Niko na Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka katika ardhi Masatul Mukarram, na leo tukiwa naye kwa wakati mwingine tena katika ardhi hii ya Dar es Salaam. Sheikh Kitura, kwanza watu wakutambue kwa ukamilifu wa majina yako, alafu pili tueleze furaha na namna ambavyo unavyoendesha harakati za kidawa hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa ala ba'd.
Naam.
Kwa siku ya leo nina furaha iliyopitiliza.
Allah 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 Allah.
Kwa ufupi na kuambieni ahlan wa sahlan, wajadtum ahla la ghurabaa wa atatumul arda sahala la uaraa.
Allah Allah Allah. Marhaba. Do.
Kwa majina ninaitwa Kitura Ibn Ali bin Salim bin Saidi Kimwaga.
Marhaba. Kimwaga.
Kimwaga.
Wamwage.
Ehe, naam naam.
Tupe kidogo basi. Ile hii lakabu na wala Sheikh Muhammad Ndoro, hii lakabu ni hatari sana. Ile hii ni siri zetu dhahabia, ndio gani ninia hii? Tupe kidogo Sheikh Kitura na wapenzi watazamaji ambao wanakutazama, na hasa katika vile vitu ambavyo unavyovitoa, hasa lipi la kuambia?
Mimi la kuambia ndugu zangu Waislamu ni kufungamana na elimu, kwa sababu al-ilmu tariqul amali wa dalilu, elimu ndo njia ya kuendea matendo, pia ndo dalili ya matendo.
Okay. Allah.
Atakayesoma atakuwa amefanya jambo ambalo Allah mwenyewe kalisisitiza na Allah mwenyewe ndo kalifanya. Jambo la elimu, taallamu kabla an taarifuni, sio ai taarifuni kabla an taabuduni. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi alisema nijueni kwanza ndo mwanze kufanya kazi. Kwa hiyo wito wangu mkuu ni watu tushikamane na elimu.
Shikamana elimu.
Elimu itatufikisha mbali na jitihada, lakini ziwemo pamoja na ikhlasu nia. Kwenye nia ndo matendo yote yako hapo.
Yako hapo.
Hata ukitaka kufanikisha, kwanza utengeneze moyo wako,
Yeah. Yaani mtu akitaka kufanikisha atengeneze moyo.
moyo, kwa sababu moyo ndo kituo kikubwa cha maangalizi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Allah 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 Allah. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri. Na nimesema tuko katika ardhi hii ya Dar es Salaam na hasa maeneo haya Gongo la Mboto, Majoe, Viwege kwa Mpemba. Bwana ni ndani ndani kweli huko Dar es Salaam, lakini kuna mambo makubwa huku sana. Sheikh Kitura bin Ali, umetueleza mambo mazuri kwamba watu wajitazame katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anatazama ni moyo. Na hata hiyo ibada yenyewe maanake mtu anatakiwa kwanza aijue ndio aiendee ibada. Nimeona lakini mapigo yako kama vile ni moja katika watu wa mafanani wa mambo makamati vile. Au sio Sheikh Muhammad Ndoro? Anaonekana hata ikanzo ya Misri sana kama wale waimbaji zile watu wa mashairi. Hebu Sheikh tugusie kidogo, pengine una vitu kama hivyo.
Labda fani gani, kuimba, kusoma au
Hebu twende katika kumuelezea mtume kimashairi pale.
mashairi?
Hasa twende katika kipengele hichi kwanza, cha kuimba, cha kumsifu mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Labda sisi tuna yale maneno tu ya watu wakubwa ambao waliokuwa ukimwimba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba yake nabia moyoni yameniingia, Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia bibi, siwezi kuvumilia bibi,
Sallallahu alaihi wa ala alihi. Aha. Allah Allah Allah. Tayyib. Oh. Allahumma salli alayhi. Habibi.
watakunishambulia, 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 watakunishambulia.
Bwana, ni mambo mazuri haya eh? Sheikh Sura, tukushukuru sana. Kwanza leo umetukosha sana na hasa umetupeleka katika vitu vyetu. Hivi ni vitu vyetu.
Aha.
Asiokuwa navyo sio vya kwake.
Allahu akbar.
Hivi ni vya kwetu. Sheikh Muhammad Ndoro, tuko katika jiji la Dar es Salaam. Nikiwa maeneo haya ya Viwege kwa Mpemba, Gongo la Mboto, lipi la kusema hapa katika hiyo ziara?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni ziara muhimu, ziara kubwa, ziara ambayo tumemtembelea moja kati ya vijana waliotenga wakati na kufanya juhudi kubwa kujikita katika kusoma na kusomesha. Alhabibi hapa Ustazi Kitura bin Al bin Salum, Mwenyezi Mungu ambarikie na ampe umri mrefu wenye khairi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na sisi tumemtembelea huyu kijana kwa haya anayafanya. Anafanya kazi za wanaume. Alipoingia anafanya kazi za wanaume.
Rudie kidogo.
Huyu ni mwanaume bwana.
Naam.
Mwanaume lete mkono mwanaume mwenzangu. Ni mwanaume kwa nasu al-Qur'an.
Tayeb.
Na sisi tumemtembelea bila kujali ndani unavyosema. Tukiungana na mwanaume mwenzetu katika Qur'ani katika surati Yasin, na yeye ni mwalimu, nadhani ni aya ya 20. Mwenyezi Mungu amemtaja mtu pale kwa jina la rajulun. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin.
Rajul.
Habibu bin Murri, maarufu kwa Habibu Najari.
Allah. Tayeb.
Yule bwana ametajwa kwa jina la mwanamume. Sio kwamba Mungu hakuwa anajua jina lake, jina lake lilikuwa linafahamika, lakini kwa ule uzito na umuhimu wa ile kazi Allah akamtaja kwa jina la rajulun.
Allahu Akbar.
Kwa watu wanaofanya kazi ya dawa, kazi ya kulingania umma, hao ndio wanaume, na huyu ni mwanaume.
Allahu Akbar. Bwana, hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Hongera mwanaume mwenzetu. Na wanasema kwenye aya ile, mtu ambaye katika moyo wake pana umuhimu wa dawa, ambaye katika moyo wake pana ahamiyatu dawa, hawezi kuangalia masafa anayekwenda, wala hawezi kuangalia wale watu wanajuana au hatujuani, wala hawezi kuangalia mbona kuna walimu wako pale, sasa mimi sina elimu nitasema nini. Angalia yule jamaa, sio kwamba alikuwa shekhe, alikuwa mufti, ametoka aqsa al-Madina. Qur'ani inamsimulia wajaa min aqsa al-Madina, mbali ya mji, nje ya mji, yasaa.
Allahu Akbar. Madina. Allahu Akbar.
Lakini kilichompeleka nini? Ni dawa.
Allahu Akbar.
Na amefika pale anasema ya qaumi ittabi'ul mursalin, enye watu fateni mursalin, fateni mitume. Yule jamaa hakuwa pale mjini, lakini hakuangalia sasa mimi natoka tu mashamba huko. Hapana, dawa haiangalii umbali unaokwenda. Kama kwenye moyo wako pana umuhimu wa dawa, mwalimu, utakwenda masafa yoyote.
Subhanallah.
Na ndio maana umetoka Kondoa mpaka hapa Uwege huku ni ndani ndani.
Kweli kweli. Kweli.
Kwa hiyo mioyo hii inaonyesha kwamba ina umuhimu wa dawa, na kazi anayofanya mwalimu ni kazi ya kunusuru umma, kazi ya kunusuru nafsi, na ni kazi za wanaume pia, au sio? Na kazi za kunusuru nafsi ni kazi za wanaume. Angalia katika surati Al-Qasas, kama sikusii aya ya 20 pia vile vile kuna mwanaume ametajwa pale, wajaa rajulun min aqsa, huku imekuja wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, kule imeanza na imetangulia rajulun, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin.
Allahu Akbar. Tayyib. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mtu anayekwenda kunusuru umma, yule bwana alikimbia kwenda kumnusuru Musa. Kazi ya kwenda kunusuru nafsi ni kazi ya wanaume.
Sio kwamba Mwenyezi Mungu hakumjua yule bwana alikuwa anaitwa Shamuuni. Jina la Shamuuni Allah analijua, lakini kutokana na kazi aliyokuwa anakwenda kufanya ya kunusuru nafsi, Mungu akamtaja kwa jina la rajulun. Wajaa rajulun min aqsa almadini yas'a, na kazi yake ilikuwa anafanyaje? Ni kwenda kunusuru jamii. Kwa hiyo mwalimu, tumekutembelea kwa umuhimu wa kazi unayofanya ya kunusuru nafsi, na wewe ni mwanamume.
Allahu Akbar.
Watu wanatakiwa peleleze kwenye Qur'ani wanaume waliotajwa kwenye Qur'ani, ili tujifungamanishe na sisi na wale wanaume waliotajwa mle. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma, wale wametajwa minal mu'minina rijalun kwa sababu walikuwa kwenye viwanja vya vita, viwanja vya jihadi. Na sasa jihadi ni jihadi ya ilmu, jihadi ya nafsi. Kwa watu wanaofanya kazi ya kulingania watu, ya kusomesha, hao ni wanaume. Na ili wanatengeneza wanaume, watu wakipata ilmu wanakwenda kufanya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kule msikitini kuna wanaume pia wametajwa. Katika surati Taha, sikumbuki ni aya ngapi mwalimu, utakuja kuifuatilia. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu, si ndio? Wale ule msikiti ambao mtume alikatazwa kwenda kuusalia ule, akamwambia la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi. Kulikuwa na kamsikiti kakinafiki pembeni. Mungu akamkataza mtume asiende kwenye vile visikiti vya nafiki nafiki kule, ambao hawafanyi ibada kwa ikhlas, ambao hawafanyi ibada kwa ikhlas, wao sio wanaume kwa mujibu wa Qur'an, kwa sababu fihi rijalun yuhibbuna ayatatahharu.
Allahu Akbar.
Kuna wanaume wanapenda kujitwahirisha, kufanya mambo kwa ajili ya Allah, kufanya mambo kwa ikhlas. Wanaofanya ibada kwa ikhlas misikitini, Mwenyezi Mungu amewaita wanaume. Sasa wanaume hawa wanapatikana wapi? Na madrasa kama kazi anayofanya mwalimu hapa. Mwalimu, hongera sana. Mimi hapa sina maneno zaidi ya kukupongeza tu. Ni mwanaume kwa aya ya 20 surati Yasini, ni mwanaume kwa aya ya 20 katika surati Al-Qasas, ni mwanaume katika aya ya surati Al-Ahzab kama sikosei, minal mu'minina rijalun, lakini ni mwanaume kwa aya ya surati Tauba, fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu. Na kazi anayofanya pia ni kazi ya dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, si ndio? Wale wanaume Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu ambao la tulihim rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kuna wanaume biashara, kuuza, kununua, hakuwapumbazi wakaacha dhikrullah. Dhikrullah, kusoma Qur'ani ni dhikri. Inna anzalna ilayka dhikran. Mwenyezi Mungu ametaja Qur'ani kwamba ni dhikri. Mwalimu, bahati nzuri niko na mwalimu. Qur'ani ni dhikri. Sasa kuna rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni watu wanaofanya kazi kama hii. Bwana, mimi namwagia maua tu rafiki yangu. Unajua kuna watu wanaacha mtu mpaka afe ndo wanamsifia. Msifieni mtu akiwa hai Bwana, tumekupa maua yako.
hai.
Unafanya kazi ya wanaume.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mengi, na tunasema bado tuko katika jiji hili la Dar es Salaam ambako leo ni siku ambayo taasisi ya Manasik Hajj wal Umra wanatinga katika ardhi hii ya Dar es Salaam, na hasa katika viwanja hivi vya uwanja wa ndege ambako leo tarehe 7 mwezi huu wa 6 2026 tunakwenda kuwapokea pale mahujaji wote ambao walisafiri na Manasik. Tutakuwa na uhadhiri na msafara utakwenda nao mubashara biidhnillahi taala kuzingatia yale yote ambayo yanaendelea, na tufuatilie Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yangu Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.